Kila kitu kina faida na hasara zake. Tukichukulia mfano kwa Rushaynah, ndoa yake imevunjika, lakini faida ambayo ameipata katika siku 6 hizi ambazo tangu tubaini kwamba ameachana na Manara, amepata umaarufu mkubwa sana, amekuwa akiongelewa, lakini pia namba zake za followers katika akaunti yake ya Instagram imeongezeka katika kiwango kikubwa sana, ama katika spidi, au tuseme ameongeza followers nusu ya ambao alikuwa nao kabla ya haya mambo yote kufahamika. Siku ambayo nimeweka hii hapa story, ambapo kwa mara ya kwanza ndo tuligundua kwamba amemunfollow Manara, akalitoa jina la Bugatti, alikuwa na followers 112,000, lakini hadi tunavyozungumza sasa hivi, ikiwa ni siku moja kabla ya kufikisha siku 7 tangu hii issue ifahamike, yani wiki nzima, kwa sababu ilikuwa ni Jumapili, ameongeza followers 52,000 katika akaunti yake ya Instagram. Hawa ni wengi sana ukiangalia idadi ya followers ambao alikuwa nao kabla ya hapa, kwa sababu amekuwepo Instagram kwa muda mrefu. Wakati wa ndoa akapatapata followers, lakini amewapata wengi zaidi katika kipindi kifupi baada ya kuwa imebainika kwamba ameachana na Manara. Kwa hiyo sasa hivi followers wake hadi Jumamosi hii wanasomeka ni 164,000 kutoka 112,000 aliyokuwa nao Jumapili iliyopita ya tarehe 8. Kwa hiyo ni faida kubwa, na kiukweli jina lake limekuwa maarufu zaidi, na nadhani hiki ni kitu ambacho anakienjoy sana, ukiangalia namna anavyorepost vitu vinavyopostiwa kumhusu yeye, hata vile ambavyo vinatoa madongo kwa upande wa pili kwa Manara, lakini amekuwa akireposti vingi, which means she's enjoying. Na tumeona kwenye Insta story Jumamosi hii ameshare video ikimuonesha akicheza kikapu katika lile goli la kikapu lililopo katika nyumba ya Harmonize, huku akiwa amevalia jezi nyuma imeandikwa Konde Boy. Kwa hiyo unaona kwamba naye vile vile ameingia mchezoni kulicheza dance, kujipatia umaarufu. Kwa hiyo anapitia humo humo, na naamini kwamba umaarufu wake utaongezeka maradufu kadri siku zinavyokwenda, kwa namna ambavyo mchezo wake anaucheza. Hiyo issue ya kuonekana kwa Harmonize na kuvaa hiyo jezi inaonekana ni mdada wa aina gani, kwamba yupo tayari kwa ajili ya kuenjoy showbiz vile vile. Kwa hiyo tunaweza tukamuona katika mambo mbalimbali. Utashangaa ukamuona hata kwenye ma series haya ya DSTV huko, na ambayo yamekuwa yakiwachukua hawa wasichana humu kwenye Instagram. Kwa hiyo naona kabisa kwamba ni msichana wa aina hiyo, na tusishangae kuona kwamba mpaka mwaka huu 2023 naisha akawa moja kati ya mastaa kubwa kabisa hapa Tanzania. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.